Yes, hii ndio ile mashine ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu kama kawaida. Basi hii ndio ile picha ambayo naita The Black Fight. Eh bwana, ni bonge ya mashine ya ukweli kutoka ndani ya Industry Production, ikiwa ni Mamene Skills pamoja na Bata Boy, bila kumsahau pia Kali Pizo Mwamba tena. Eh bwana, hii ndio ile dubwana ambayo tulikuwa tunaisubiria, The Black Fight. Ni mashine mpya kabisa hii hapa, ina mapigo machafu kama kawaida, ni mapigo ya kufa mnyaturu, hauwezi kuamini. Eh bwana, cheki kama hayo. Haya ndio mavitu ambayo tutaenda kukutana nayo. Ni vitu ambavyo vijapata kuweza kuonekana ulimwenguni. Sasa hii hapo unavipata hapa hapa ndani ya Industry Production, nikiwa na Mameni Skills, DJ Kali Pizo Mwamba, Bata Boy kama kawaida tunasababisha. Eh bwana, si mchezo. Hebu angalia kwanza alafu uone utamu utamu huu ambao tutaenda kukutana nao katika mashine hii hapa. Hii mashine inaga ushemeji rafiki yangu, wala usipime. Wale wakurudia makombo warudie na hii hapa. Hii ndio mashine. Kama kawaida huyu ni Baba Akram, anapatikana Njoro Pepsi, mtaa wa Kadobi. Kama kawaida huyu jamaa ni bonge ya mzamini wa ukweli, au sio? Sasa anajihusisha na masuala fulani ya kompyuta, anauza kompyuta jumla na rejareja, flat screen pia ziko za kutosha pale kwake ndani ya ofisi tu. Nimekwambia anapatikana Njoro Pepsi, mtaa wa Kadobi, au sio? Kompyuta kama hizo hapo unaziona kwenye screen yako, kwenye flat yako ya bei ghali, au sio? Sabufa za ukweli kama hizo hapo zinapatikana pale, hard disk pia zinapatikana pale. Wewe tu basi uweze kufika pale katika mtaa wa Kadobi, Njoro Pepsi, mtaa wa Kadobi tu, unaweza ukafika pale basi moja kwa moja ukapata MT DVD, VCD, wewe tu. Flash pia zinapatikana pale. Pia huduma ya M-Pesa pia inapatikana pale kwa Baba Akram. Usisahau move zote latest pia zinapatikana pale, bombe kalikali za kizungu za Kichina, wewe tu. E bwana, kama kawaida huyo ni Baba Akram, kama nilivyoweza kukwambia anapatikana ndani ya Njoro Pepsi, mtaa wa Kadobi. E bwana, Baba Akram asiokuwa na mpinzani pale Moshi, au sio? Huyu jamaa ni anatisha, anatisha kama si nikwambiaje, yani kama virus fulani ambaye ameingia kwenye kompyuta akaskani mashine nzima. E bwana, si mchezo. Huyu ndo Baba Akram. Movie zote za Korea, drama zote unazipata pale, za Kichina babako usipime, za Kizungu, wewe tu.
Has had a fitting ending.
E bwana, si mchezo. Mziki mnene baba, Baba Akram, Njoro Pepsi, mtaa wa Kadobi. Namba zake za simu ni hizo hapo. Bila kuchelewa tuanze kigongo hichi hapa na wazamini wafuatao. Bila kumsahau Jacobo kama kawaida, mzee wa kusababisha. Huyu jamaa si ni jamaa wangu wa ukweli kabisa, ni Jacobo Studio. Yaani huyu jamaa nikishindwa kumtangaza ni sawasawa nimeharibu season nzima. Anapatikana pale katika mtaa wa Kolaiza pale, move zote latest za madijo wa A-Town City pia unazipata pale kwake. Ni mkali asiokuwa na mpinzani, hao wengine ni wababaishaji pale ndani ya mushono, mashine ya kwanza tu mtaa wa Kolaiza. Basi Jacobo Studio, mzee wa kusababisha. Eh bwana, bila kumsahau pia Abibu Banga ambaye anapatikana pale ndani ya Ngusero Ja Production, kampuni kubwa, kampuni mama. Wewe tu babake, yani usipime. Utapofika pale move zote za madj wa A-Town City kama kawaida unazipata pale. Bila tunavuta huku ndani ya CCM Industry, au sio? Pale unakutana na Bata Boy, bila kumsahau Bai Dickson Mpinga kama kawaida, fundi umeme huyu jamaa. Basi kwa matatizo yoyote, kama nyumba yako kidogo ina tilafu, basi unaweza ukamuona Dickson Lawama huyo. Huyu ni Dickson Mpinga. Eh bwana, si mchezo. Eh bwana, Diki huyo ukweli. Eh bwana, kama jinsi ambavyo nilivyokuambia ni bonge ya picha, bila kumsahau pia White for Real kama kawaida anapatikana pale Kariakoo. Basi unapata mzigo wa jumla na rejareja pale kwa White for Real kama kawaida. Ni mwaka 1931, ilikuwa ni tarehe 10, ilikuwa ni saa 7 mchana huko ndani ya China.
继日本
Inasadikika kwamba Wachina wengi walikuwa wanataka kuweza kuwafukuza Wajapan kwa sababu Wajapan walikuwa wamepata kuweza kutawala sehemu nyingi sana za China. Sasa wanasema wanapiga debe kwamba Hatutaweza kukubali. Lazima tuhakikishe Wajapani wao tunapata kuweza kuondoa katika taifa letu la China.
汉人发动了
Harakati zao zikupata kuweza kuishia pale.
东北三省，
Bado walikuwa wanaweza kupiga kampeni zao na kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili wanapata kuweza kupambania kuweza kuwaondoa Wajapan.
亡国奴，这是我们中华
Na harakati hizi zinatakiwa pia nguvu mingi, pia pesa.
前有力。
Lazima pia tuhakikishe kwamba tunapata pesa kwa ajili ya kupata silaha na vitu vingine kadha na kadha. Au sio? Nani wako pamoja na sisi? Basi wengine walinyosha mikono kwamba wachangie ulichokuwa nacho. Toa ulicho nacho. Kama ni buku mbili, buku tano, basi poa. Hakuna mtu ambaye anapenda pia kutawaliwa katika taifa lake. Basi kila mmoja alitoa kile ambacho alichokuwa nacho. Sasa unaambiwa bado harakati zilikuwa zinapata kuweza kuendelea pale. Lakini huku katika upande wa pili tunaona kuna masanduku yanapata kuweza kuletwa pale pale katika ile maeneo ya campaign. Sasa wakati huo Wachina wengi walikuwa wamekaa pale na kuweza kujadili kwamba watawaondoa vipi katika kuwaondoa Japan. Alifika jamaa anaitwa Ling Feng.
啊，你好，你好，是温州武馆
Akamwambia vipi Ling Feng? Karibu sana. Naye alipata kuweza kuleta mzigo wake ambao utapata kuweza kuwasaidia katika harakati za kuwatoa Japan.
我师爷爷之命，叶师傅的这个金窗伞，
Anaambia mheshimiwa, tunashukuru kwa sababu wewe ni mtu ambapo pia unapambana na sisi mwanzo mwisho.
中赠炭呐。
Lakini naamini kwamba tutapata nguvu nyingi.
还有30块大。
Anaambia kamata hii pesa, itapata kuweza kuwasaidia.
谢谢谢谢。
Anasema asante sana.
客气了，驱除外贼。
Anasema anaamini kabisa kwamba kila uwezekano, pia kuna jambo, kuna watu wengi, umoja pia si nguvu, kutengana ni udhaifu. Sasa pale pale Wajapani wakatokea pale pale. Sasa vuruga kila kitu, wanachukua zile baadhi ya fedha ambazo zilikuwa pale ambazo waliweza kuzikusanya wale Wachina wa Japani hao.
你们太过分了！这是中国人的地方，不容许你们日本人。
Anaambia kwa nini mnachukua pesa zetu?
就凭你们几个，
Mheshimiwa akasema kwamba Udachi akasema kwamba haiwezekani, Mjapan ni kiongozi ambaye anaitwa Udachi.
我们大日本帝国。
Sasa ni kiongozi wa Japan. Akasema bana, haiwezekani. Kama mtu yote ambapo anaweza kupambana na mimi apambane. Basi bwana Ling Feng akabidi sasa basi moja kwa moja apigane na huyu mtaalamu wa mambo Udachi. Mjapani huyu, unajua Mjapani ana sumu kali huyu. Akawatuma wafuasi wake. Sasa nichekishie mambo hapo. Picha wanaita The Black Fighter. Kama kawaida na mimi ni Mameni Kali Pizo Mwamba. Ni kichapo cha kufa mtu.
快快快！那边有人打！
Jamani, tumevamiwa, tumevamiwa na Wajapan, tumevamiwa. Akasikia mzee mmoja hivi alibidi hawezi kuja hapa. Huyu mzee anaitwa Lu. Sasa huwezi kuamini Lu. Anakuja katika upande wa pili, anakuta sasa jamaa wa Japan wanakula kichapo cha hatari. Hao ni wapambe. Sasa akaingia mzee mkubwa huyu. Mziki wake ni CD buku babake. Li Feng bado ana mziki mzito. Dachi. E bwana eh. Chembe kidevu wewe, cheki kamati hiyo hiyo. E bwana eh. Ni shida. Watu wanalokosa pesa. Lakini dogo alikutana na mziki wa hatari. Kabla hajatua anakuja mtaalam. Nani huyu hapa? Anakuja mtaalamu wa mambo. Zing Zeng, anaitwa Zing Zeng.
这难，
Si mchezo. Ha.
没事。
Ni hatari. Zing Zeng.
你们怎么来了？
启凡，
Sasa inakuwaje? Amemsaidia bwana mdogo, huwezi kuamini. Akamwambia poa. Dachi ana mziki mzito. Zing Zeng. Haha, akatulizwa kidogo, akamwambia tulia wewe. Huu ni mziki wa watu wazima. Hey, Wachina wakaanza kushangilia baada ya kuona Mjapani anapewa. Unajua Wachina wanawachukia sana Wajapani kwa sababu Wajapani wamepata kuweza kuwatawala muda mrefu sana. Sasa babake, hey! Kwanza mjomba alipewa moja ya ukweli.
Na Mjapani akubali kuweza kuaibishwa mbele ya wao China. Aise ni ngumu. Twende kazi, kamatia hiyo. Safi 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 sana. Hiyo ni mapigo adimu babake. Zing zing. Ni mziki mzito CD buku akamwambia tulia. Dogo anataka kuchomoa bastola, anataka kuleta jabistuti, akamwambia tulia wewe. Tulia, tulia, tulia. Babako anachukua silaha jitetee. Zing zing. Anapiga mkono vibaya sana. Babako akachomoa kisu. Ewe, akamonja Zing zing. Akaona haina kwere mtu wangu, yaani haina mbaya, haina majoto. Hii haina majoto babae. Umenionja eh? Kaambia Mjapani tena kwa kisu babangu si mziki CD buku huwezi kuamini. Twende kazi. Zing zing. Bado ana kimbembe kizito. Ni mpelekano babako. Woo! Ase! Koswa koswa. Ataachia mwenyewe. Kamatia. Vitu. Asante. He bwana alibidi atolewe no county. Huwezi kuamini. Watu wa kuamini kitu ambacho kilichopata kuweza kuendelea pale. Watu wote walipiga makofi. Zing zing. Mziki wake ni CD buku. Huwezi kuamini. Akamwambia wakati mwingine usipate kuweza kurudia tena na uondoke hapa, timka.
鬼子，今天爷爷就废了你的双腿！
Basi pale pale polisi walikuja. Hii ni kinyume na sheria. Kumpiga Mjapan ni kwamba ni kosa la jinai.
打
Amevunja sheria na katiba ya nchi.
在地面上。
Sasa kutokana na Zingzeng akaonekana kwamba yeye ndo mtu ambapo alileta vurugu na kuwapiga wa Japan. Lakini anasema hapana, hao ndio wamekuja huku, wamekuja kupata kuweza kutuharibulia. Sasa hawaeleweki, Wachina hawana kauli babako. Ai, tulia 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 tulia. Naona mnanichanganyia mafaili hapa.
带回金属。
Sasa wakamate Zingzeng akamatwa pamoja na mshikaji wake huyo. Basi walipelekwa ndani ya kituo cha polisi hapo cha mtaa wa kati. Basi tunarudi huko katika tempo kama kawaida, wa vijana wanaendelea kufanya mazoezi kama kawaida. Master anaendelea kuwafua vijana wake bila wasiwasi wowote. Basi kila mtu anabidi akae katika standard ambayo inatakiwa. Pale pale anakuja binti.
停！
爹，
Mwalimu
不好了！
喜凡，
anaambia shida ni nini?
大哥和正南哥，
Anaambia mwalimu, Zingzeng amepata kukamatwa.
明被金属的人给带走。
Amekamatwa baada ya Japan kuja kuleta vurugu katika ile eneo sisi tulikuwa tunafanyia kampeni. Basi moja kwa moja wale wa China walipata kuweza kuwakamata, yani polisi wale walipata kuwakamata Zingzeng pamoja na mshikaji wake.
还有郑，电梯他们。
Basi master alibidi kwenda katika kituo cha polisi pale.
请坐，请坐，请坐。
Anaambia karibu karibu sana, ni mtu ambapo anajulikana vibaya.
啊，客气了。哎呀，年轻人嘛，
Anaambia ni sawa, ni sawa, vijana wako wamepata kuweza kukamatwa na nini, wameharibu taratibu na kanuni za sheria, ndio maana tumewatia mbaroni.
别对。
哎呦，
Lakini hakuna tatizo.
情中人呐！
Naomba tafadhali, kwa sababu mimi ni mtu ambapo nakuaminia sana kwamba upate kuweza kuachia watu hao, hawana shida yoyote.
啊，我回去以后一定好好教训他们啊！
哎，
Sasa vipi, umekuja na kitu kidogo?
你们神州武馆在沧州那，
Anaambia bwana, sisi ni watu wazima, lazima pia uangalie katika moja na mbili ili tuweze kufanya mambo, tuweze kuachia vijana wako, unajua. Anaambia basi usijali kuhusu hilo.
但是这个放人，
Hebu niambie jambo gani ambalo umepata kuweza hatimaye kuja nalo?
我也有上司，
Labda kuna kitu ambacho unaweza kuniambia?
怎么跟上边交代？
哎呀，高队长，这个我懂，
Anaambia usijali, nimekuja na kitu kidogo, nimekuja na wine moja grade 1 pamoja na zawadi, imeambatana na zawadi.
这个
Anaambia hii ni kwa ajili yako mheshimiwa, wala usiogope kwa chochote mheshimiwa, hii ni kwa ajili yako tu.
自己酿制的。
Basi hiyo ni onga tu ambayo alikuwa anatoa rushwa, yani kwamba Zingzeng pamoja na mshikaji wake wapate kuweza kutoka pale ndani ya sero.
你伤没事吧？
Anaambia mheshimiwa, unajua kwamba ni majanga ambayo nimepata kuweza kukuletea
这帮小鬼子真是太小，
mpaka leo hii umepata kuweza kujikuta huko Central na mimi.
把这个仇报了，好好杀杀他们的锐气。行了，
Lakini akamwambia usijali, Usio na wasiwasi, najua kwamba hii ni hali ya kawaida na sisi tumezoea katika nchi yetu, wala siogope kwa chochote kile.
从这儿出去吧。
俩出来，高队长要见你们俩。
Basi alifika askari akamwambia, bana, mmekuja kutolewa zamana hapa, mnabidi muweze kutoka wote wawili. Wametolewa na master hao. Baada ya master kuweza kutoa kidogo kitu kidogo, basi hatima yake walipata kuweza kuachiliwa, ni vijana wake. Basi tunakuja katika maeneo ya upande wa pili, huku ndipo master anafanya ibada kwa wale ambao walipata kuweza kutangulia, basi anawalaki katika eneo hili. Hizi ni taratibu za Kichina kuweza kuwakumbuka watu muhimu sana.
师兄和大哥都回来了。
Anaambia mheshimiwa, ni jambo zuri sana na hakika nguvu zako zimesababisha kwamba watu wao kuweza kuachiliwa.
上，哎呀，高队长，劳烦您还亲自把他们给送回来。
Anasema yote haya nadhani kwamba ni master ambaye alikuwa amepata kuweza kusababisha paka nyinyi mpate kuweza kuachiliwa. Basi wale polisi,
这个
anaambia nadhani kwamba hakuna wasiwasi bwana, tu vijana wako kama kawaida nimepata kuweza kuwaleta hapa,
我也不敢再
na kutokana basi na mambo fulani basi ambavyo ulipata kuweza kuonesha mwanga wako pale mbele, basi kila kitu nadhani kilikuwa kimekwenda sawa.
无损的送回来了。
哎呀，完全应该让他们自己回来嘛。
你这是我
Anaambia bana, mimi naamini kabisa kwamba nikiwa pamoja na wewe hakuna kitu chochote ambacho kitapata kuweza kuharibika pamoja, si ndio?
是没钱。
Kaambia yeye ndio, hakuna wasiwasi. Basi akamwambia sawa.
这话是什么意思啊？
Anasema kwamba hili ni jambo ambalo limepata kutokea kwa vijana wangu na wamepata kuleta dosari kubwa sana katika soko pale.
二位公子哥倒是没事，
Na sisi taratibu yetu ni kuweza kuhakikisha kwamba amani pia inapata kuweza kupatikana na mambo yote yanakwenda sawa bila shaka.
50个大洋。我呢费点口舌，我跟他们说，我是这个叶家在沧州
Basi Li Feng akaona bidi kuweza kumwangalia Zheng
大户人家，意思意思就得了。
Shengzeng.
25个大洋。
Anaambia basi wewe jisikie kwamba ni amani tu mheshimiwa master. Hakuna tatizo lolote ambalo litaweza kuwa kupata kuweza kuharibika juu haya. Kwa hiyo aondoe wasiwasi juu ya mipangilio yao. Alifika master mkuu, ama master huyu ni master mkuu katika tempo hili hapa. Ana kamzuzu fulani hapa cha heshima kweli kweli.
他们不是想要钱吗？就让他们到武馆来跟我要。
Anasema sipendi kuona kwamba matatizo yanapata kuweza kuendelea kwa vijana wangu.
胆子敢踏进我武
Na siku zote mimi ni mtu wa kuweka amani na njia yote ikae sawa sawa. Kuna sheria na kanuni za kuweza kuwazibu wa vijana kama jinsi ambavyo walivyokosea. Kaambia sawa master.
俗话说，
Nimepata kuweza kuelewa.
和为贵。
对对对，和为贵嘛。这
松开！
Lakini sisi ni utaratibu wetu wa kikazi na ni wajibu kama polisi tufanye kazi kama jinsi ambavyo inavyotakiwa.
高队长，我师傅发话了，
Au ni kwa ajili ya kupata kuweza kuweka amani tu.
请。
Basi akamwambia sawa, mnaweza pia mkaenda. Kwa sababu tayari watu wetu mmepata kuwafikisha, nyie nendeni wapate kuweza kuondoka hapa. Basi kila mmoja alikuwa ametabasamu kwamba mambo jinsi ambavyo yalivyokuwa.
倒了霉了，这白跑一趟。
哼，本来以为能捞点鱼
Anaambia bana, mimi nilijua kwamba tutapata kitu kidogo na mambo yetu yatakwenda vizuri, lakini ndio hivyo jinsi ambavyo mambo yamekwenda tofauti kabisa kama jinsi ambavyo tulivyodhania.
呀，你他妈！
Anaambia pumbavu, afu sometime pia na wewe kuwa na adabu na mheshimiwa, sawa? Mimi ni mkubwa wako wa kazi, mimi ni inspector, sawa? Sio unaleta upumbavu, afu ni cops tu mdogo.
畜生，
Askari mdogo tu, ana shida wewe.
不管声誉，我平时是怎么教你的？
Anasema kwamba utaratibu ambapo ulipata kuweza kuanzisha pale sio mzuri.
10天半个月的，
Kuonesha makali mbele ya Wajapan ni kosa la jinai, na siku zote kama mtu mzalendo anafanya mambo yake kizalendo taratibu, hanaga haraka.
把你弄出来的。
你也不能这么说，我爹也是好。
Anasema Li Feng anasema kwamba yeye alikuwa katika hali ya matatizo na walikuwa wanajaribu kuweza kupiga kampani zao kwa ajili tu ya kuweza kuondoa Japan.
跟我说话。
Lakini ndivyo walivyokuwa leo Japan na kuweza kuchukua mali zao na kupata kuweza kuwanyang'anya kinyume na sheria. Ndio maana Zing Zeng akabidi kuweza kuingia pale kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
你们两个不是那种，
Lakini Master anasema
更何况今天打的是日本浪人，所
hilo ni kosa.
Huu sio utaratibu ambapo nilipata kuweza kuwafundisha awali.
爹，你不能再这么惯着他们，
Lakini mimi naona kwamba ni nidhamu mbaya jinsi ambavyo wanavyotaka kuweza kufanya wao.
就更没有分寸。
个孩子是什么
Anaambia sawa, lakini si mbaya kama alichoweza kufanya kwa ajili ya kuwasaidia wenzake, hakuna tatizo.
作歹？
Mimi nadhani kwamba ni polisi tu alipata kuweza kukosea na kumkamata Zingzeng.
日本人占领了我东北三省，
Anaambia naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa freshi na mipangilio juu ya mambo ya kazi yao, basi anaamini siku moja itakwenda vizuri juu ya kuweza kuhakikisha kwamba Wajapani hao wanapata kuweza kuondoa.
浪人
Unajua ilikuwa ni mwaka 1931, ilikuwa ni tarehe 10 huko.
担心你们会容易冲动，所以一直告诫你们要
Sasa ndipo Wajapani walikuwa wanang'ang'ania sana kuweza kuwatawala wa China na kuweza kuchukua moja kati ya baadhi ya mali zao
有底线，尤其是民族大义面前，一
kimenomeno. Sasa Wachina hawa walikuwa wahitaji kuweza hatima yake kupata kuweza kutawaliwa na Wajapani.
出手。
Na wao walikuwa wanajaribu kuweza kufanya mipango yao ili kuweza kuhakikisha kila jambo liwe sawa sawa. Lakini pale pale mheshimiwa master huyu, master mkuu, alipata kuweza kuletea ujumbe kwamba kuna ugeni ambao utakuja hapa nyumbani. Basi akaona basi hakuna tatizo, ataupokea ugeni na mambo mengine yatakwenda vizuri bila shaka.
刘会长，幸会幸会。
Alifika Master Yu
啊，
anaambia heshima yako, alikuja na vijana wake. Basi walitanguliza ujumbe kwamba kuna ugeni kidogo ambao utakuja hapa katika eneo hili.
讲道理的，才不像我爹呢。
Anaambia nadhani kwamba mambo yao yamepata kuisha, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kimekwenda vizuri, tumetoka kituo cha polisi na mambo yote yamekwenda vizuri. Lakini pia Mr. Yu alishapata kuweza kumuona Zingzeng
请。
na alikuwa anataka kuweza kujua bega tu bega kwamba vijana wanapatikana wapi na wametokea wapi.
爹，
Nataka kuweza kuleta moja kati ya ubabe pale mbele wa Japan na kuwazibu wa Japan vibaya sana. Jamaa akakumbuka wakati jamaa anataka kutoa bastola, ule mpambe wa Mr. Yu anataka kutoa bastola, jamaa akamzuia Mr. Yu akamwambia tulia, usitoe bastola.
我们走吧。
Anaambia lakini hawa si watu wazuri.
我们手下都有枪，
Niliwaona na bastola kipindi kile vurugu ambayo ilikuwa inapata kuendelea katika soko wakati Zingzeng alikuwa anapambana.
一个生意不对。
Mimi nadhani kwamba kule ndani kutatokea tatizo kubwa sana.
师傅，
Lazima pia tupate kuweza kuangalia kwamba mambo mengine yatakuwaje.
久仰叶老前辈大名，
客气了，
Anaambia vipi mheshimiwa, heshima yako? Kaambia karibu sana ukae. Kaambia haina shida.
请。
Kabidi wakae wawili hao.
呀，一直想来，
Anaambia mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha vizuri katika nyumba yako hii hapa.
刘某这是三生有幸。
Na nashukuru tena kwa kuweza kuonana na wewe.
刘会长今天到沧州了。
Alimwambia kwamba usiogope, kila kitu kitakuwa fresh. Niambie, jambo ni nini? Kipi ambacho kilichopata kuweza kukuleta hapa kwangu?
的药厂，我久仰
Anasema kwamba ni muda mrefu sana kwa sababu aliona kwamba hapati kuweza kumtembelea kwa ajili ya kuweza kuongea maneno mawili matatu.
药方大规模推广金。
Anasema kwamba yeye anaona kwamba huyu ni mtu mzuri na ni master mzuri, anawafundisha vijana masuala ya Kung Fu.
出来的独门秘方，怎么？
Anaambia swala gani ambalo alipata kuweza kulileta? Swala lako ambalo silikuwa na msingi, masuala ya Kung Fu yametokana na wapi? Master alibidi kucheka.
您苦心研究这个金疮散的秘方，
Anasema kwamba mimi naona kabisa kwamba kuna tofauti ambapo nimepata kuweza kuiona hapa mbele katika, yani katika himaya yake ya huyu master ambaye ni master mkuu katika eneo hili hapa.
及更多的人吗？
Na nilipata taarifa kwamba vijana wako wamepata kuleta tatizo kubwa sana katika soko.
我的诚意，我决定不，
Na hao vijana wametoka katika jimu yako, si ndio?
我都不还一分钱的价。
Lakini je, wewe unavyoona kwamba mambo ya jinsi ambavyo yanavyokuwa inaweza kuwa ni hatari katika maisha yako? Basi pale pale mtaalamu wa mambo akaingia.
我买了一点上好的大红，听说有了贵客，想给贵客尝尝。
Zingzeng. Akamwambia kaona ni vema basi ampate hata kahawa kidogo mgeni ambaye alifika hapa.
茶吧。
好，
Anaambia mheshimiwa, karibu karibu kahawa. Sasa pale pale wakapewa ishara kwamba wabane watu vizuri. Banwa pale pale kwa sababu wanasadikika kabisa kwamba hawa watu wamekuja sio kwa nia nzuri.
叶大哥，
Wamekuja kwa nia mbaya. Pale pale jamaa alitoa bastola mbili.
这是什么？
Akaambia sikiliza, usimuona vijana wako wamekuja hapa, wamekuja na bastola mbili, kwamba vijana wako si watu wazuri. Nyie mjaja kuwa wema hapa, mmekuja kwa ubaya.
你看，
Anaambia kamata mheshimiwa hii hapa.
这是你们防身用的枪。
Anaambia ni kweli, mbona vijana wako wamekuja na bastola hapa kwangu?
看错的话，
Ina maana kwamba wewe ulipokuja hapa kwa ajili ya kuweza kunidadisi mimi kwamba eti vijana wangu sijui nini napata kuweza kuwafunza masuala ya kung fu na vijana kwamba ni wazalendo sio wanapambana na Wajapani. Nilikuwa nakusikiliza sana. Kumbe wewe umekuja kwa lengo baya, si ndio Master Yu?
本人，
Kwa nini? Ase alichukia sana.
而且你的口音也
Anaambia mimi ninaamini kabisa kwamba wewe ni mtu mwema na umekuja kwa ajili ya kuongea mawili matatu kwa ajili ya kubadilishana mawazo, lakini kumbe wewe umekuja kwa lengo lako baya.
日本人。
佩服，没错，我是个日本人，
Anasema,
哈尔滨东洋株式会
anaambia vijana wako wamepata kuweza kuniletea dharau.
本一郎，
Na mimi sijaja kwa lengo zuri, nimekuja kwa lengo baya.
中国商，
Kwa sababu nyie mnajifanya kwamba mnajua.
我久仰您，
Lakini nyie hamna ujuaji wowote.
特意前来药方，
Nyie ni wapuuzi. Sasa mimi kama Mr. Yu sitaki kuona upuuzi ambao unapata kuendelea.
不是我，
Na mimi nimekuja kwa ajili ya kupambana na wewe. Wewe si ndo master mkuu katika eneo hili?
你是想生产这些药给日本的关东军吧？
Lakini jamaa anasema kwamba mimi sitaka kuweza kupambana na wewe.
这是我的事。
Kwa nini hutaki kupambana na mimi? Kwa nini?
我总算明白了，
Anaambia kwa sasa sitaji kufanya majaribio yoyote kupambana na wewe.
学的就是这种枪伤药。你是想
Ila siku zote mimi nachotunza ni heshima tu pekee, hakuna kitu kingine zaidi ya hichi.
我百姓的日本侵略者？你不是要我提条件吗？那好，我告诉你，
Anaambia sawa, kama umepata kuweza kukubali na kila kitu unahitaji tukapambane, tupambane mimi na wewe, tutoke nje tuone nani mkali kati yangu mimi na wewe.
头来。
Wewe si master au master? Toka sasa nje tuone mkono.
也
Anaambia siku zote sheria na kanuni zitafata.
有人敢在我们神州武馆放肆，瞧着玩！
Anaambia mimi nilikuwa nataka nipambane na wewe, sio upambane na master yetu mkuu. Kaambia hapana, nataka nipambane na master mkuu wa tempo hili. Mimi simwogopi, siogopi kwa chochote.
起手啊！
Kama anajiamini tutoke nje.
叶宗寿，
Anaambia ni sawa, wewe si unajikubali kwamba unaweza, basi tutoke nje tupambane mimi na wewe, tujue kwamba nani kati yangu mimi na wewe nani mkali zaidi.
有本事！一，难道我们神州武？
Hicho ndicho ambacho kinatakiwa. Anaambia ni mpuuzi kabisa, umekuja kwa lengo baya.
如果我赢了，
Kaambia ndio, nimekuja kwa lengo baya na mimi sitamwogopa fara yoyote hapa.
俺的药归我；
Nasemaje kutachimbika?
如果我输了，
Unadhani mimi nitaogopa chochote? Kaambia sawa.
那好，
Anaambia bwana mdogo, nadhani kwamba unanigusa vibaya. Master alishikwa na hasira kwa sababu huyu bwana mdogo Master Yu analeta moja kati ya matatizo katika eneo hili. Amempanikisha mheshimiwa. Akaona ni vyema basi tutoke nje kwa ajili ya kupambana. Je, wewe unafikiri kwamba ni nini kati ya ambacho kitapata kuendelea? Mr. Yu pamoja na master mkuu wa tempo hili hapa. Sasa hii ni katika episode ya kwanza. Episode ya pili itakuwaje? Tutazame nani atashinda kati ya master mkuu pamoja na mheshimiwa Mr. Yu. Hiyo ni episode ya kwanza. Episode ya pili itakuwaje? Tutazame kwamba itakuwaje.
出招吧。
Mambo ni mazito bwana. Episode ya kwanza inaishia hapa, tuangalie episode ya pili itakuwaje. Yes, hii ni episode ya kwanza. Je, ya pili itakuwaje? Master Yu pamoja na master mkuu katika tempo ile pale, wakiwa wanapimana kujua nani ni mkali, kwa sababu Yu anataka kumshinda master mkuu wa tempo lile pale. E bwana, si mchezo. Huyu ni Kali Pizo Mwamba. Tukiwa katika industry DJ Skills pamoja na Bat Boy Kali Pizo Mwamba. Namba zangu za simu hizo hapo, utaweza kunipigia tujue kwamba mambo yatakuwaje. Bila kuwasahau wadhamini wafuatao. Jacob Studio anapatikana pale ndani ya Mushono tu, mashine ya kwanza pale mtaa wa Kalaiza. Basi move zote unazipata pale kwake. Bila kumsahau Baba Akram Njoro Peps kama kawaida. Basi moja kwa moja unakuja pale ndani ya Njoro Peps unajipatia move zote latest unazipata pale kwa Baba Akram kama kawaida. Huyu ni Mameni Kali Pizo Mwamba kama kawaida. Engusero Omsi Tomja Production ndo kampuni kubwa.
日升又日落，谁能躲过？
Bado mambo ni mengi sana ambayo nitapata kwenda kujiri, na mimi nakusii usikose hata episode hata moja, sababu mambo ni mazito sana katika kitu hichi hapa. Wanakiita The Black Fighter, ni mashine ya ukweli kabisa hii hapa.